Wonderful people. Welcome to Kings TV na this is the TopVibezs Show.
Njoo imekaa mna ubade.
Na leo tumewaletea topics zenye zimekuwa zikitrend kama kawaida venye tunawaleteanga.
Njoo.
Kuna vitu mingi zimekuwa zikihappen na leo tumechange the method. We have another tutakuwa
Top charge. Leo tuko na top kwenga ndani ya keja bana.
leo tuko na a good thing tutakuwa tukiwaletea afterwards. Tuko na topic moto moto na itakuwa ikiwa bamba na tutakuwa tukishare the topic a few minutes to come.
Njoo.
Na Mnisa, oh, hata nishawaambia jina yako, hebu
Yeah. Ai, unajua kijana ni top shooter siku zote. Kijana ni Mnisa.
na I'm your number one presenter Kinya, na topics ni mingi hapa hivi, na usisahau kushare your comments, kusema kusalimiana bado.
MDM.
Facebook ni Kings TV.
YouTube ni Kings Fraternity siku zombo.
Siku zombo.
Yes, ni siku zote.
Oh, siku zote. Sasa mi ukisema siku zombo, sasa mi nitajuaje inamaanisha?
Ni nyuma rich kid mnakuwa na kiburi ati uradi hiyo sasa.
Sasa mi sijaisikia tena. Anyway, Mnisa, tuanzishe na topics zenye zimekuwa zikitrend, ama wacha kwanza niwaguzishe hiyo topic kwanza ya yenye tutadiscuss afterwards, ndo wakwe wakifanya wenye ushaifanyiwa hiyo kitendo bado utatuambia how was it.
Rada gani? Nakwambia. Okay, makomment zilandi.
Topic ya leo ni, na tutakuwa na guest by the way, atakuwa akikuja atuambie.
Experience yani. Sijasikia nikwambia kuna top charge ndani ya keja.
Oh. Sasa nilikuwa na explain ya wenye hawajaelewa hiyo ni nini. Sasa si nilikuwa nawaambia kutakuwa na guest.
Yeah. Yeah, jelewa na watu kaa wewe.
Topic ya leo ni kama ulikuwa na date ama kama una date na unajua hiyo process ya kudate, of course you buy, mnanunulia nanga 1 2 3 ma gifts nini nini.
Jo magoods. Ma necklace zile za mapadlock na makiale.
Kwanza najua director anakuanga na moja. Ushaiona ile ya sijui inakuanga ni heart imegawanishwa mara mbili.
Unajua ule ako na love of life. Sikaa sisi.
Sasa hadi yeye atatuambia tunajua sasa mama ndo ako na hiyo ingine.
Atupeleke na rada di alipewa aje ni aje nini aje itisha yani.
Utatuambia sasa hizo gift zote zenye mmebaiana that ka period.
Una
Mkiachana utabeba vitu zako ama utamwachia?
ile mbogi iko kimimi, wale wanasema vitu zirudi, sikaa huyu ati unabaki nazo.
Ai, mimi pia kuna zingine siwezi kuachia, kuna zenye nitabeba of course.
Mia hadi ka 5 bob mimi nilikupea unarudisha bana.
Lakini Mnisa, sasa tushawa sasa 5 bob surely.
Ai, ngumu.
Wewe nakujua na tumbo.
Kwanza tutokie huko. Naona nani King Kalala bana alitoa na akiona mngeo dogosha dodi
Natalie wali NRG, tunataka mtuambie what's happening over there guys.
bana, wanasikia tu kutoka, sisi tunasikia wanatoka
Natalie alitoka wa kwanza, hata ikuisha siku moja. King Kalala naye akasema ame left NRG Radio.
hiyo group bana.
Sasa hatujui kama wamepata vitu poa huko huko, maybe wameitwa, zinaitwaje hizi kina BBC hizo zinakuanga international, maybe wameitwa huko
Oh, hizo manini bigi bigi. Ma international. Ama hiyo iko na jipa, lakini mimi nikalandishwa huko mimi siwezi vunja. Ai.
huko BBC
BBC, achana BBC bana.
NRG.
Uko niambie ni nyoa ya hii.
Wewe unashtukianga tu nywele yako.
Ai.
Nikikumbuka jana kwa hiyo nitaambia mafans baadaye venye kuna mtu hapa anakuanga muoga sana, msimuone hapa eti venye anaku
Nani ogopangi makarao?
lakini wewe hiyo yako ilikuwa extreme. Unaambia soma hapa na unasoma yote kwanza na fluent English huku ng'oadi mahali.
Ah, watajua wangejuaje kijana anajua ngoso?
We last time bado tuliwaambia Diana B alikuwa ameibiwa iPhone.
Oh. Alikuwa ameibiwanga iPhone, mwenye aliiba amepatikana.
Lakini alisema si yeye, anaitwa Stephen Kasolo.
Ili Kasolo Dennis.
Stephen Kasolo aliambiwa yeye ndo ameiba iPhone ya Diana B. Ilikuwa iPhone 15, 14.
Ilikuwa ati 15. Ilikuwa 14 bana.
We bora ni iPhone.
Ah, bora ni iPhone lakini sasa unaona jina iendani na iPhone yenye anatumia.
Maybe situngoje, maybe utasikia saa hiyo ako na iPhone 16.
Ungejua ingekuwa Mnisa ameibiwa iPhone 14 ingekuwa kitu ingine hadi wangenihurumia.
Wewe hata Android ukiibiwa sijui sasa tutakaaje huku.
Ai, wanalala wateja.
Stephen Kasolo aliambiwa yeye ndo ameiba iPhone lakini akadeny akasema no. Ilikuwa ile time ya kulikuwa na hii harusi kubwa ilikuwa huko Ukambani ya alikuwa anaitwa Bolo. Sasa
But
Boss Poke.
Bolo Bospoke.
Watatoka tu hapa kwa Bluetooth.
Watatuwekea kwa screen uone hiyo jina hadi wewe utuambie kama unaweza pronounce hiyo jina Bolo Bospoke's wedding.
Bolos.
We, unasikia hiyo jina?
Hiyo time ndo
Kasole aliitanga iPhone kama.
sasa mimi nashangaa huyu Stephen Kasolo bado unajua ni soshi pia yeye, nikidhani anaimbanga nyimbo za huko Ukambani.
Ole ni Mimi nilikuwa nangoja uniambie Kasole ni magician.
Mbona jina
Wewe unaibaje iPhone kwa wedding bana? Na ukuonekana.
sasa unasikia alideny, si maybe si yeye.
Noma noma rada.
Mnisa, kuna ingine hapa sasa.
Niambie nipeleke na
Aliana Khan.
Bana aliana kan.
Najua dem venye anakuanga mali.
Ule demu ameweza.
Simwambia akupe chance. Juu unaona hapa ameconfirm wame break up na boyfriend wake na anachezanga football.
Ile
Anaitwa we? Pia hiyo utatuwekea kwa screen juu.
ati sa mimi nimeona Kush pekee.
Slide.
Yes.
Sijui ni slide.
Ni Clyde, kumbe rich kid hujui kusoma.
Slide. Clyde. Mi si rich kid, sawa?
Aya.
Huyo Clyde Kush wameachana na Alia Khan. Mnisa anasema ako single, so kama unaweza mpea chance kwa life yako anaweza kuwa akifanya ile kitu.
Ai, mimi sitaki Aliakan bana. Ana kalwa kulia. Mimi nataka mtu mjeshi.
Before tuendelee na vitu zenye zina trend, tukumbushe mafans hapo hivyo venye tumewaambia hiyo topic.
Kama vitu zenye ulinunua urudishiwe ama irudishwe.
Na kama pia zishai kujiwa utuambie how was the feeling. Juu najua kuna wenye zishai kujiwa.
Mi si ati kukujiwa, kuna nishai kujia.
Na kama pia ushaiendea utuambie how was it. Sasa juu sasa una nini zinaendeangwa sasa tuseme ulikuwa umemtafutia nyumba.
Kuna umokoro fulani.
Ngoja kwanza Mnisa. Si tulikuwa tunakumbusha mafans kwenye watanini.
Sasa ni kuwapeleka na step bado juu ni kwa hiyo.
Oh, sawa, pole. Ehe.
Umokoro alikuwa anasema hiyo video itawekwa hapo icheze, acha icheze cheze. Sasa usikie umokoro alikuwa anasema ati kama amkosani, amtusianangi hapo DM, huyo si msee wako. Hiyo ni ukweli ama bado ni unga nao?
Wale wakubishi. Ni ukweli. Mi sijui. Ni ukweli. Kina Zaki si watatuambia juu naona ako in love vibaya. Atuambie kama wanatusiananga, wanaambiananga mavitu.
We. Mi lazima nikutusi.
Sasa utakuwa ukituambia hiyo process ya hizo vitu kukujiwa na kuziendea, how is the feeling, na kama unaweza endea, na bado hadi anafaa tuambie reason ya mbona ameziendea.
Lazima.
Utatutumia comments zako hapo hivyo Facebook ni Kings TV na YouTube.
YouTube ni Kings Fraternity.
Sasa Mnisa, kuna hii ingine misheveve.
Misheveve.
Niliuliza mama umepika nini? Misheveve. Mafans nyinyi mnaelewa misheveve ikiwa nini? But huyu chief alikuwa ngana ati nilimwambia nipe salad, sijui
Misheveve ni nini? Aka ali ubali mamake.
nilimwambia nataka salad akaniambia ni misheveve, sijui nimepika mboga ya misheveve.
Misheveve labda ni mrenda.
Nilisikia aki explain by the way misheveve hizi zenye zinameanga chini zikienda hivyo na line.
We, hizi malenge.
Zile za malenge, hizo.
Si nimesema mrenda buda.
Ai, uongo
Si yeye alikuwa anataka salad, eh? Sasa unajua inafanananga na hii kitu ingine inaitangwa nini? Hiyo wazungu salad inatokanga hivyo kama nini? Mrenda.
Hiyo kitu inakanga vibaya. Sasa
You slap. Misheveve.
huyo the misheveve mwenye alifanya hiyo jina, huyo chief, umeona venye meno zake zinakaa?
Hiyo chief.
Mambo atengeneze meno for free.
Kuna dentist ameofa atamtengeneza, atamweka hizo meno na amtengeneze vizuri.
Sa mtu kani kingulo anaweza kuwa meno ineni na si silver.
Unaweza.
We, buda lakini hadi mafans oneni hiyo mdomo walai.
We, wacha kumwambia hivyo na unajua ni maybe ni aliumbwa hivyo ama maybe si unaona venye
Hii ni ile ya mimi naona kikataa juu labda ni traditional ile ya circumcision wenye ungo hadi mameno.
Sasa kwani wanang'olea ngozi za juu na chini?
Aya, hujapata na wajaza nakwambianga fana kwenda kufinya kosa nange hizi meno ndo maana ubanja hiyo.
Wanakuanga au watu wenye utolewa bidii, mbona wanatoleangwa meno surely? We kama ni wa hiyo tribe, utuambie mbona mnatoleangwa hizi nini?
Na mnatolewa na ngumi ama nini?
Kuna wengine na wao uraruliwa hivi masikio, ushaiona? Inakuwa na kishimo kikubwa.
Ay, si ni sawa ni Wamasai.
Wamasai. Si bado ndo hutolewa hadi meno?
Si labda ndo asisikie baridi.
Sasa masikio inafanyaje usisikie baridi? Hiyo shimo kubwa.
Sasa ni kusikia baridi.
Ah.
Ndio tuende kwa kiimbo ya Khalif Kairo na mpoa wake anaitwa kwa nani?
Wavinya sijui Maria. Wamesema wako married for 4 months after they met.
Kwa maana
Na unajua huyu dem amesema eti
yeye mambo yake si do.
yeye eti afuati. Unajua huyu boy anaambianga ako na pesa by the way, Khalif Kairo.
Si ati anaambiwanga ako na pesa, ako na do.
Ako nazo.
Siri ningekuwa na do hivyo bana. Nakwambia ningekuwa na landi za bia mtura nikatie ya dhao. Ushisikia hiyo wapi? Nani
Acha nisikwambie kitu yenye nilikuwa nikwambie mbele ya mafans. Wavinya Maria amesema she's not after pesa za
pesa za Khalif Kairo joti ameona nini mingi, do mingi zenye watu zifikirie. Hiyo video itachezewa hapo, msikizie kwanza.
waone na watuambie kaa wana nini. Wanafaana.
Tena Khalif Kairo analia ati kukapigwa screenshot ya DM ya huyo mpoa. Yenye inaweza simama. Jua vitu kwa wase huandikia huyo mpoa. Kuna mama wana
Watu wengi wanakuanga wamejaa kwa DM yake.
ni wamejaa DM.
Na alafu hapo hivi mnisa naona Brida na Otile, they are working on a song.
Brida na Otile. Wako. Na Lil TJ wale wase wanajua hii inaitangwa nini? Lil TJ ule wa majuu. Ule wa sex sound ndo amepiga project na producer wa Kenya.
Ule hao ni mafans wa Traps.
Trap zile wale wa trap wale wa za wapoa zile za hivyo.
Za kufanyaje? Si utufanyie vizuri tuone.
Ai. Mimi siko huko. Mimi unanifanya nini?
Si ulikuwa unafanya kitu?
Mimi si nimefanya fanya hivi. Sasa si unajua.
Move your body like a caterpillar.
Sasa unajua mimi nafanya na huko juu, anafanyanga na huko chini. Sasa ndo za Lil TJ.
Unaona huyu kijana mfupi anaitwaje huyu wa Friday Buzz?
Mose. Mose.
Huyo niliona ako na talanta ya kiuno.
Ule ni Vixen.
Wewe wenyewe ni Vixen.
Ile alikuwa anatingika kama nikashindwa rada hadi tukamzee.
Niliona ako na hiyo kiuno yake ni flexible. Sasa nataka acha nisalimie beshte yangu fulani anaitwa Frida Kahiga. Nataka atuambie kama naweza ubede, kuna beshte yangu ana
Anaweza shinda Mose wine.
atuambie pia kama nataka waende competition na Mose. Juu najua Frida anaweza nail it. We ngoja.
Noma.
Kuna ingine hapo hivi, acha niambie mafansi ya Director Trevor.
Juu. Hizo ndo hadi cheki chorea director Trevor, hizo si ngori kuliko ndio tuingie break tuongelele hii impeachment ya Gachagua. Umeona venye hao maseneta anafanya mambo, anaitwa
Mutese.
Elisha ini Onyango ni wanatokea kwa Mbulu.
Sasa kuna huyo mwingine mwenye amechanganyikiwa anaitwa ni Mutese. Huyo.
Ampelekwa Kehuti, it's getting hotter.
Mi kwanza alinibamba, anauliza swali, anaambiwa this is a yes or a no answer au question that you should say a yes or a no answer.
Soma paper.
Anaulizwa did Deputy President Gachagua sijui sema hawezi sema no, anasema the ana explain, anauliza nini?
No. Haijaandikwa kwa mbuku. Nyamaza, tutatuwekea tu vida.
Guys, venye tumewaambia we are
Cheki. Acha sasa tupige ki break tena turudi na
na hiyo topic na tunarudi na guest
chaji wetu.
atuambie na wachanue pia nyinyi wenye mna date kama mtaachwa anytime soon, na kaa utaachwa, kaa utaendea vitu zako ama utaacha.
Na leo ni wakilisha nini yake.
But me I think ina prefer na nini.
Ututumie comment zako hapo hivyo Facebook ni Kings TV.
YouTube Kings Fraternity.
Tunarudi after the break.
Tupatane second leg. Second.
This is Petans Technical Training Institute, School of Journalism and Media Studies. Imagine technology, new media, digital media, the latest running methods, well-rounded and ready to operate the digital economy. Welcome to Petans Technical Training Institute, Kiambu Campus, School of Journalism and Media Studies, your school of media excellence, training future media experts.
Hello, I'm Simon Owero.
So hi everyone, my name is Mary. Hi everyone, my name is Carol Karemis. I'm a student at Petans Technical Training Institute.
I've been studying my diploma in journalism and mass communication, where I've had great experience throughout the media industry.
Also, Petans Technical College is very much equipped with every equipment.
Anyone willing to do journalism and mass communication, visit our main campus that is in Kiambu Town, Petans Plaza, and enroll. May intake is ongoing.
Wela wela, na tumerudi na ubag. Kama mnacheki tuko na Top Kwenga kwenye scene.
Tumerudi na tumerudi na guest yetu venye tulikuwa tumewaambia before tuende our first break. Na before hadi atuambie hiyo topic, pia atatuambia kaa ashaikula misheveve.
Misheveve. Ako na experience hiyo kitu.
Atuambie hizo misheveve ni nini juu si ni kaa tuzishikanishi poa.
Na salad ama sijui ni salad.
Salad. Atatuambia juu ni wa huko.
Bazenga tupeleke na rada.
Our guest to introduce yourself, utuambie jina yako, umetoka wapi na unafanya nini kwanza.
By the way, mi ni Mkenya, nimetoka tu Kenya, sijatoka majuu.
Kenya ni kubwa.
Nimetoka Kenya, sijatoka majuu, mi ni Mkenya.
Wapi ni Mkenya?
Waelewe hivyo, si ndio? Mi ni Mkenya. By the way, wananiita ama wananiitaga. Naitwa Maiwa David, jina mtaani The Big Bazoo, na lecturer. Nafunza hii somo la mass communication, mass media and journalism. Ukitaka kujua tu, if you want to be a professional outside there in the media industry, nitafute, then you are going to be the expert.
Wa manjapi wa mavida.
Atakupeleka vizuri.
Na kupeleka na rada vibaya sana.
Zina kinini.
Hebu kwanza tuambie misheveve.
Tuambie misheveve.
Unajua by the way, unajua nimekaa huko Western kidogo sana. Misheveve ni, si unajua Pumpkin, malenge.
Mm.
So I guess nyi wote wasee wote mnajua pumpkin.
Yeah,
Pumpkin kuna hizi nini zake, hizi matawi zake. Hizo zina, by the way, zinakuanga mboga tamu sana. Ndio zinaitwa misheve.
Unajua si kwetu hazikuliangu.
Ndio zinaitwa misheve. Unajua kuna type mbili. Kuna ingine na sasa kuna hii ya pumpkin. Na hii ya pumpkin, by the way, hata Wakikuyu, I guess, Wasapere wanaitumianga kwa kupika mukimo pamoja na
Yes, tunadishingi. You slap. Lakini
wanaitumia kupika mukimo pamoja na nini?
inaitwa stew kanyaki.
Na dhafai. Kama wamekosa dhafai, wanatumia
Dafai ni ile ingine ile.
wakikosa dhafai, unajua dhafai ni mzuri kwa mukimo. Wakikosa dhafai, by the way, unaweza tumia hiyo misheveve sasa, hiyo mboga ya malenge.
Mhm.
Sawa sawa. Na hiyo mboga ya malenge ukichanganya na kunde, kunde au dhoroko au mrenda,
Saga.
Wacha saga mrenda au nini?
We,
Ugali inaweza tembea mami ushangae.
Huyu kwanza alikuwa anapimia saga ati ni mboga mtaani.
Ugali inaweza tembea sana.
unajua mi sijai kula hizo vitu by the way.
Nakuja kurusha kwa mdomo.
Nitazijaribu.
Sana ukisema kuzaliwa tao, we rich kid. Uelewaje hii maneno bwana?
Bana, unadi nani mziza na wewe ni rich.
Kumbe mnakuanga mmenipea cheo hivyo. Leo tuko na our topic ya una date ama mmekuwa mkidate na the love of your life. Sasa unajua hapo hivyo kwa dating nini nini mnabaiananga
Hadi kambling, kuna tunapimia bling.
ile ya uko na kufuli niko na key ama
Uko na key. Ama unapata ile hat fulani imegawanyika. Moja iko wewe, moja uko nayo, ingine iko na mama pale
imegawanyika
Na ile ingine ya Kung Fu Panda ile ya white na black.
ndani.
hizo, ama mnabaiana. Unajua kuna wale hubaiana hadi gari, vitu
Bye.
Wewe unaenda tunanunulia mtoto wa mtu gari.
mingi. Mhm.
Ama unanunulia kinyumba pale hiyo Runda. Mtoto tu wa mtu.
Sasa imefika
Ama kimokia kitenje.
Naenda nanunulia. Ni kama by the way, sijui mbona mmesahau, uliona huyu DJ Dibul juzi alibuyia huyu mamazi wa kwake. Anajiita nani huyu mama Doria Chege, alimbuyia nini iPhone 16 Pro Max bwana.
Doria Chege iPhone 16 by the way.
Na wanaume hapa nje si mko na pesa.
Alimletea. Mi nataka hao sasa, mnitafutie mmoja.
Wewe.
Nini
Hiyo ndio unaenda kutresika, mimi niko hapo, mimi kaniba hiyo uendi.
sasa kuna sasa point inafikanga una feel sasa hii relationship ni kaa iwork tena, sijui nini nini, ama unaona ukaenda ukapata mwingine perfect kushinda mwenye ulikuwa na yeye.
Mwenye anadai.
Sasa hebu tuambie hizo vitu zenye ulikuwa umembuyia ama vitu zenye yeye alikuwa amekubuyia, nafaa nizichukue ama nafaa nikuachie uishi nazo zikuwe zako?
Okay, by the way, before tufike hapo, wacha turudi hapo kwa misheveve kwanza alafu tuongelee hiyo.
Mm.
Kuna pale nisikia mkisema salad, si salad, sema salad.
Sawa.
Salad.
Salad ni aina salad. Lazima uweke hiyo ki accent fulani ya Kiluhya kidogo.
Si karoti hiyo. Wenye wazungu ni ya
Si karoti,
Mimi nilikuwa nadhani
karoti.
salad. Salad. Salad ni mboga fulani inafanana na sukuma lakini si sukuma, but ni type ya sukuma, ni type ya kale tu. So si salad, ni salad.
Na western kulia
Oh. Maana nilimedingi na video ile the boy, watipa akisema, nikashindwa amepiga mamake juu ya salad.
Western, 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 Western.
cabbage. Na cabbage nina salad inakuanga cabbage.
Ama ni salad ile ya smoky. Mavitunguu na nyanya.
So tukienda na rada, by the way, unajua mapenzi ni kitu fiti.
By the way, love is a
Love is a beautiful thing created by God.
Mhm.
Lazima tupendane. Kupendana ni lazima. Lakini unajua siku hizi imekuwa mazoea, but mi wacha nikwambie tu ukweli. Mimi nasimama tu na boy child.
Mm.
Mimi hakuna vile naweza kukuspoil. Mimi hiyo ni maoni yangu. Ati sasa wewe Kinya, wewe ni manzi yangu, nikaona by the way tuko na bright future poa.
Mm.
Ndio hiyo mimi nikatoa ganji yangu nikakununulia BMW pale.
We
Unacheki, nikakaa kidogo, iPhone, sasa hizi tuko ni iPhone 16.
iPhone 16
Eh.
Nikakuleta iPhone 16. Kwanza ni ile Pro.
Maluku.
Ile maluku unabanga maviatu, naona na kuspoil na kila kitu.
Mhm.
Alafu ikafika place uko na like do zangu. Mi I don't know, unajua kama kuna watu wanakuanga na upuzi ni wasichana na ladies. Unajua mwanamke ajuangi kitu anataka kwa maisha, by the way. That's the fact. They don't know what they want. So umekaa na mimi uko na by the way ni kama vitu unapata kwangu ni kama haikutoshelezi. Ukaenda kule hivi nje maybe ukapata kuna cameraman wetu pale anaitwa Zaki. Ukatembea kule hivi nje uko na za kununulia zake pia.
Eh.
Mimi kama nilikuwa nimekununulia ndae yangu, mimi nachukua ndae yangu. Unajua by the way siku hizi men.
Kwanza shikilia tatu za kiatu.
Kwanza unajua siku hizi wanaume wako kuspoil wa kununulia ndae, akupatiangi logbook, anabaki na logbook. Unacheki.
Mhm.
Sasa wewe enda jibambe, ukinichuja, ukiniambia unipendi by the way, Wewe fanya hivi, si umeenda kwa Zaki au umeenda kwa Jonte huko hivyo. Fanya hivi, ukienda kwa Jonte, wacha Jonte akununulie gari yake, mimi nachukua gari yangu, mimi narudisha nayo. Naenda naipark pale hivyo home by the way. Kama nikununulia simu yangu ya nini, ya iPhone, mimi nachukua simu yangu. Lakini kuna zile vitu ndogo ndogo za kuitisha. Kama nikubuyia dress, dress naweza kuachia.
Ai, mimi nasukuma msikiti.
Unacheki? Lakini unajua kuna wale maboy fulani kama kuna kitu yote anayekubuyia ataitisha, but ni right yake. Unaona, wewe umedecide kwenda kwa Jonte, umedecide kwenda kwa Zakia, umedecide kwenda kwa Devi. So ukienda kwao wacha wao explain wao because kila mwanaume ako na test yake. So test ya Zaki si yangu. Mi vile nilikuwa nakuvisha hiyo ilikuwa test yangu na kuna vile nilikuwa nataka ukae. So ukienda kwa Zaki maybe kuna test yake, kuna vile yeye anataka ukae. So mi vitu zangu rudisha. Wewe kaa kivi, wewe fanya hivi.
Sasa ukizichukua utapelekea the next one.
Ndapeleka mama yangu. Mama yangu, si nadhani wewe BMW nipeleke mama yangu aendeshangi.
Msikiti bas. Ama nifanyange scramble nayo.
Eh?
Sasa
Ama ni park tu hapo hivyo nionange nafurahia.
mi niko na swali lingine.
Eh.
Sasa tuna date. Sasa wewe ndo umenicheat. Sasa utazikujia bado?
Mi bado narudi.
Ati nimekucheat. Kwani si men are allowed to cheat?
Wewe ndo.
Kwani?
Basi si hadi mimi am allowed to cheat.
Cheki. Kuna
Hapana, si ati it is real. Unajua mali ni yangu. So nikicheat mali ni yangu. Hata nikicheat unaweza aje na mali yangu? Kama gavana mwenyewe wa Machakos Ezekiel Mutua alichukua mali yake yote.
bana na kuna
Na hakuna zitrace mpaka places zilikuwa. Wewe ukiamua kwenda kwa donda wako, enda kwa donda wako, sawa? Na mimi vitu zangu nazichukua. Full stop.
Enyewe magal child nataka comments hapo hivyo.
bas
Facebook ni Kings TV na YouTube.
Kings Fraternity bazenga.
Manze tunaona kuna venye tunapelekwa mbio, tuambie kama
Alafu unaambia madem siku hizi ni fiti, tafuta do zako, sawa? Jua kujispoil. Unajua ni demu unajifanya kwa expensive lakini hata hujaijipeleka Mombasa, hujaijipeleka KFC. Unacheki? So
Na vitu za wao.
hata Mombasa, hata kujibuyia kitu yako yenyewe unasikia.
hujui kila kitu umezoea kupewa. So ukinyang'anywa unaona like is the end of the world. Mnakuja kukashifu men huku kwa social media. Oh man, ukibuyia dem kitu ustahili kuchukua. Pesa zilikuwa zangu na penye nilitafuta hizo ndio hujui penye zilitoka. So let me get back my things. Vizuri.
Na bazenga nikuulize, kukua polygamous ni rada?
We, si ndio? Vizuri sana. Unajua hii kasumba ilikujanga na wazungu.
Bas.
Hii kasumba fulani ilikujanga na wazungu. Wazungu ndio walikujanga na hii kasumba. Unajua wazungu walikujanga na hii kasumba because walijua Waafrika unajua Afrika walikuwa polygamous since tene, kutoka tene. So mzungu akaona by the way, Africans we are very powerful. Na kitu yenye mzungu anaogopa ni Africans kumovercome. So akaona hao Afrika wakizaana sana, kuna wakati itafika wakuja tufanye nini? Watu overcome.
Watuibidi.
So vile walikuja Afrika, kuja kuambia Afrika, ndio sasa ndio walikuja na mambo ya missionary things na hizi mavitu zingine. Because tene, si ndio?
Yeah. Oh.
Ni Gen Z.
Lakini hao walikuja na mimi nasema missionary, sasa wali introduce hii.
Yeah.
Siongelee missionary style. Naangalia missionary express gospel.
Eh,
Unacheki hao walikuja na hiyo. Unajua tena before hata wazungu wakuje, Waafrika we used to pray under migumo trees na nini na nini na nini. Unacheki na Mungu bado alikuwa anatusikia. Ulikuwa unapata wazee wanaenda kwa migumo wanaomba na mvua inanyesha. So unajua vile walikuja na wakuja na hiyo introduction hiyo, hizo vitu zote, wakuja wakatuambia polygamous is bad.
ni bad.
Na tukirudi kwa Biblia because I think kwa Biblia wasichana wanakujanga na hii kitu kwa Biblia. Na niliona msanii, na niliona mtu fulani wa TikTok, celebrity fulani ameifanya vizuri sana. Unajua Afrika tunapenda polygamous. Na hata ukienda kwa Biblia, ukienda Biblia all our forefathers wenye tunaambiwa kuanzia wakina Abraham kuja Jacob, si ndio?
Isaac.
Jacob, Isaac ndio sijuangi rada yake sana. Isaac tunajuanga bibi yake mmoja.
Akina Jacob.
Kina Solomon, akina David, unacheki? Na ukiangalia wale majamaa wote walikuwa na mabibi wengi kwa Biblia, walikuwa na favor ya God. Sawa, wenye walikuwa na mabibi wengi kwa Biblia walikuwa na favor ya God.
Wenye sawa wako na
Mungu alikuwa anawapenda vibaya sana. Hapo sasa kuja kwa hao walikuwa na wake wamoja because kuna wewe ndio mnakujanga na ile argument ati Adam alikuwa na wawili.
Bana.
Adam alikuwa na mmoja wake Eve. Eve alifanya nini Adam?
Sijui masaa.
Alikuja na forbidden fruit.
Ni venye masaa kwa wako wengi.
Tukaanguka kwa dhambi. Kuja kwa Anania sijui na Safira sijui na kina nani. Walifanya nini?
sasa una encourage our men there.
We are African. Mimi nasemanga vizuri. Mimi nikiona do na naweza weka 50, mimi naweka wote.
Kwisha maneno.
Kwani iko nini?
Moja petite na moja
Si hata petite, kila mtu ana type yake. Mimi nikiona do.
Ai, mi nachukua kila kinya nawaweka wote so long as kila mtu anakaa kwake. Na so long as kama kwani Solomon alikuwa na wangapi? Na alikuwa anatembelea wote kwani?
Kama yeye alikuwa hadi na register.
Yes, yes, kwa sure alikuwa anawajua wote.
Alafu mnatoa, si ndio? Leo bwana wewe unajua tena kuna kitu fiti kama ukijua mwanaume wako ni polygamous. Na unajua vizuri sana kama leo akuje home unajua ako kwa bibi number 2.
Monday to Monday.
Mtawahi mtafuta. Kama yuko kwa number 2, number 2 unajua ako kwa bibi number 3. Kwa number 3 akikuja unajua sasa hizi ati bwana wao
Lakini bodi ya sahi.
Mika ni mimi, ni mimi peke yangu. Ladies, do you support me?
Umba wako tu peke yako bwana.
So unaongezea mmoja wa zile kala za Remo.
Hapo. Hapana, acha nikae na huyu mwingine, lakini mi nataka kuwe wangu peke yangu.
Ati wako peke yako. Ukitaka wako peke yako ni simple.
Sasa surely.
Ni simple, mambo ni simple.
Na venye sasa kitu yenye inafanya ni lose hope, nimesikia Kenya wasichana tuko wengi na we are so wasichana Kenya tuko wengi.
Mambo Eh? Si Kenya peke yake, in the whole world, the ratio of men iko chini. Sawa? The ratio of men iko chini. Ratio of women iko juu. So, na hata Biblia yenyewe ilisema. I'm not preaching today. But kuna mtu anaona, wacha tumwambie tu ukweli.
Fans, hebu sikizeni the Bible.
Sikizeni, hata Biblia. Kama unasomanga Biblia na wewe ni fan wa Biblia, hata Zaki anajua. Ukitembea ile kitabu ya Isaia, soma tu Isaia tu utapata verse fulani iko pale hiyo Isaia. Ni vile sikumbuki ni chapter gani na ni verse gani, but iko in the book of Isaiah. Isaiah mwenyewe, si Isaiah alikuwa prophet wa God. Na sasa Isaiah ndio alitabiri kukuja kwa Yesu.
Eh.
Si ndio?
Mm.
Na Mungu na aliambiwa kuna wakati itafika, and I think this is the days now. Mwanaume mmoja atakuwa na wake ngapi? Saba.
Saba.
Saba. Sawa.
Wewe niyo ni rada.
Na apart from those saba, kutakuwa na wengine wengi watakuwa wanampigania, wanasema wacha tu tuitanishwe na jina yako.
Aya, acheni kuni.
Ya cheki ya kila siku. Monday to Sunday. Aurudi luku.
Different, different, different. Yeah,
So it is written in the Bible, it is there. So kila kitu imeandikwa kwa Biblia lazima itakuja kuwa fulfilled. Na wacheki, So we kama umpenda, we ujue wako ni wako, ukiona yeko hao, akitoka kule hiyo nje, go doing it.
Ni wa wenyewe.
Ka venye Moria mimi mwingine aliniambianga, shimo ndaingia solo ni ya kaburi.
Hii ingine huwezi ona last scene.
Bana.
Inanga last scene. Ama wewe tuseme vile uko na last scene, huwezi jua last scene, huwezi jua nani alikuwa hapo. Na si ati ni sabuni itaisha.
Ah, mi hapana, msini motivate tena hizo motivations zenu hapana. Morgan, tusome comments hapa ndo tusikie venye watu wanatuambia.
Yeah.
Mafans juu naona we watu wamechangamka sana.
He said niko na boy anajiita Nduliragusha nalia Bazenga anasema ukweli. Polygamous ni rada, bibi kasi watano, kuna ingine. Kuna mwingine anajiita Chipu. Chipu analia mimi hadi kama nimekubuyia maembe na kukumbusha tu ndio kibanda ununue. Huyu mwingine anaitwa nani? Jina ni ngumu. Alia mishe veve. Hizo zina slap. Hiyo pande yako rada.
Ati hawataki sarati.
Sarati, sema Sarati.
Sarati. We, nitatembea Western niende nikaone hizo.
Hiyo iko nita.
Hapa naona kuna dem anaitwa Adrian anasema we, hizo pia mi namsupport sana juu.
Wewe umba wako.
Sasa mkisema
Controlling kama robot.
polygamous, mi itabidi sasa.
Sasa nikuulize, cheki.
Hata heri saa niende nikamroge.
Tulia tulia nikuulize. Sasa Morio boys wako ako na wewe denge. Ni hivyo tu tuseme tu, wewe ni petite, denge ako na gwela apite, si lazima ataangalia. Na akisema acheke huo mmoja. Mkwe ako wahaga wa kuangalia na huyu mwingine petite anajibamba nayo. So unaona hapo hadi denge sikia wivu. So unaona ni rada badala ya kuvunja vunja.
Acha kuniconvince tafadhali. Sitaki. Kama alikuwa anataka hiyo haga mbeleni angeiendea before anikuje mimi.
Unajua unasahau mwanaume ameumbwa juu ya macho. Hata wewe umebeba aje na kapetiti kazuri kapite.
Kapite.
Lazima tu nitaangalia.
Ai.
Angalia lakini usiende kumtafuta tafadhali.
Lazima tu nitaangalia.
Acha tuendelee na comments. Na hapa kuna dem anaitwa Grace na ananiambia nikuulize kitu moja. Sasa umesema ukichitiwa ubebe vitu zako, ubebe vitu zako. Sasa kama ulikuwa umembuyia ikiwa kama like gift, like ya ku appreciate something.
Appreciate something like what?
Sasa like I appreciate you babe for being my girlfriend since we started dating.
Kama nilikupata ukiwa virgin sawa, that is something else I can consider. But
Sasa kama ulikuwa umembuyia gift ya kumappreciate, si umwachie tu hiyo basi akumbukange once alikuwa
like hapana, we
Ai.
girlfriend yako.
mimi si baba yake. Mimi si baba yake.
Wanaume hamtufanyii poa huku nje baby.
We tafuta pesa. And that's what naambia as a lady, know how to work. Kama tulisaidia, kama unajua ukijua kujitafutia hata ukinyang'anywa kitu huwezi complain. Lakini ukiona una complain you don't know how
Ugeuke kama denge wa nani Khalif Kairo venye anasema dosi kitu.
Si hadi mimi pesa si kitu bedhe.
Hizo za budako.
Kama unanitaka niko hapa. Pesa si shida by the way.
Kiwanjani hivi.
Si tupatane hadi nitakuboost na ingine juu. Na hapa kuna boy anaitwa Brian amewasalimia sana Bidii na amesema guest umetuongelelea 90% of the men in Kenya.
Huyo ni top shooter.
Lakini mimi bado nasikia wasichana tumefinyiliwa huko huko back.
Unasikia hadi wabongi juu anajua ni ukweli.
Mnisa naona time inaisha by the way.
Bana wa.
Time imesonga sana. Na guest tunafaa tumlete tena.
Mama nini?
Hizi maneno bado sijatosheka nazo vizuri.
Wise man. Unacheki hadi bana. Very soon ndajoin hiyo mbogi. Unacheki zinakam.
Sasa manzi yako ana at least wake ako na
Zinakam. Kijana bado mniaje.
sasa kuna our friend over there anaitwaje?
Brown skin. Kim Kim.
Kim, big up wherever you are, by the way tunakupenda sana. Na time inasonga. Mnisa, guest kwanza ni yeye ndo ataambia mafans kitu tukimalizia, na tutamleta tena tumalizie hiyo kitu juu mi bado nasikia
Yeah.
You're not satisfied.
our girls bado tumefinyiliwa.
You are not satisfied.
But mimi no.
Hakuna kufinyiliwa bwana.
Hakuna kufinywa. Na nilikwambia tukikaa.
Mimi sasa kwanza hapo hiyo place ya umenicheat na bado unazikujia.
Ai, kwani ni zako ndio ulinunua nini?
Hapana. Sasa si ni wewe ndo umeniacha. Sasa tuseme ulikuwa umemtafutia nyumba basi anaishi huko. Utampeleka wapi?
Arudi kwao.
Okay. By the way, thank you guys for
Ndio unafaa around here.
Wewe wasichana, madem tumekaziwa sana, tumekaziwa sana.
thank you guys for doing what? Huh? For inviting me. But naweza kutaka kuja tena na tena na tena. So naweza ambia mafans pale nje, keep it Kings TV, eh?
Kings TV.
Keep it Kings TV, TopVibezs, eh?
Top Vibes Show.
Is a show for you to watch.
Siku zote.
Siku zote, si ndio?
Yeah, kila siku. Unaona venye tuko na topics moto moto.
Alafu naambia maninja pale hivi nje, usistuliwe na kitu. Kama ulibuyia mdenge kitu na ni yako, amekuacha akaendea zake, acha akaenda kwa zake, wacha zake amnunulie zake. Wewe chukua zako.
Vitu zako.
Na if you are a real man outside there or a real man outside there, a real man you should have one wife and one side chick. Hiyo ni lazima.
Yes.
Lazima tuweze ku Yeah?
So uko na side chick? Uko naye?
Wise man.
Mimi nimepatiana sasa hiyo ingine sijui.
Lazima tuambie mafans ndio.
Ai, Richi hata
Richie atatufanyia ile maneno.
Hiyo ingine sijui. So wananiita Maiwa David. Unaweza nipata mtandao wangu yote ya kijamii pale hivyo Facebook, unaweza nipata @MaiwaDavid. X, siku hizi naitwangwa X. Sijui huyu jamaa alifanyanga nini akaibadilisha akaita X, I don't know. Unaweza nipata @MaiwaDavid_David Danboy. IG niko kila pahali. Tunaweza longa, tunaweza bonga.
Kila mahali. Na unaweza mDM bado.
Sitaki kuDMiwa bwana.
Ai, unajua sasa labda kuna mwingine ameanguka. Hii nini?
Beards.
Jana top shooter.
Mnisa, ambia mafans kitu tukimalizia.
Mimi ndo naambia inshallah na kitu kani yako trace. Usiambiwe heri utrendishwe.
Na mimi madem nawaambiaje, msikubali mkue wawili. Sawa, my fellow girls. Na this is the Top Vibes Show kama kawaida, and till next time tupatane the same place,
Location.
same location at the same time. Na this is Kings TV, na tutakuwa tukileta topic ingine moto moto na jitawabamba pia, na tutakuwa bado tukiwaambia vitu zenye zina trend. Na till next time, I'm your number one presenter Kinya. Bye, I love you so much guys.
Na mtuletee next time, make sure kuna soda.
Tutawaletea.